Wakaniombea, kapiga magoti, wakaniombea kwa muda mrefu sana. Alafu mke wake alikuwa na ufunuo, anasema, mimi mwenyewe nilikuwa nahisi kuna kitu ndani mwangu, akiomba na bidii nasikia kitu inapanda inapanda, inataka itoke, lakini ikifika hapa inakwama. Nasikia imeshika hapa, imeshikamania hapa. Alafu ni kama wanahisi, wanaachilia kidogo, wanaomba na bidii, kinapanda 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 wakiomba, lakini wanaishiwa na nguvu kikiwa hapo. Na mimi ni mchanga sasa, sijui wafanyaje. Lakini walipoenda nikaanza kufikiria nifanyaje, kuna kitu ndani yangu na mimi nahisi ni pepo, nataka nitoe. Lakini watu wetu, mchungaji na kikundi chake hawajafaulu kukitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikasumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani positively, sijui Kiswahili nitasemaje. Yaani nikagundua kuna kitu ndani mwangu si kizuri na hakifai kukaa na mimi. Sijui kama nakuzungumzia.
Amen.
Kuna kitu ndani mwangu si kizuri na hakifai kukaa ndani mwangu. Mchungaji na wazee wa kanisa wameomba, lakini hakikutoka, na najua hakijatoka. Tumeumbwa na akili, wapendwa, tumeumbwa na akili. Tumeumbwa tukiwa na akili, nitakana ujichunguze ujue.
Mm.
Au hitaji nabii akwambie hii ni dhambi, unajua wewe mwenyewe. Sasa hilo jambo likanisumbua positively, yani ni kama sasa vile nasumbuka, ni kama inavuruta Mungu, ni kama inafuruta Mungu, ni kama inafuruta Mungu karibu. Ikaleta Mungu karibu sana. Alafu nikapata himizo, wewe kesho funga, omba maombi ya kufunga. Ni jioni leo nikaambiwa omba maombi ya kufunga kesho. Nikapata hiyo himizo. Kesho nikafunga. Nikapata himizo, ukimaliza kufunga jioni piga magoti chini kwa chumba chako na ujiwekelee mkono. Alafu omba, amurisha hicho kitu unasikia unahisi hicho kitoke. Sasa mimi nikafanya hivyo, imefika jioni nimejipanga kuomba vile watumishi wa Mungu waliniombea jana kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nimejipa muda kabisa niombe na nimejiwekelea mkono. Nimekemea hiyo mara ya kwanza, mara ya pili itoka. Na ni kwa nini? Nilipata mwelekeo
Amina.
kutoka kwa Baba wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Sasa kile Mungu anasisitiza vile niko hapa na kunipea msisitizo kabla. Tuliumbwa tukiwa na akili. Tuliumbwa tukiwa na akili. Tuliumbwa tukiwa na akili. Kama vitu haziendi vizuri, inatakikana tujue. Na tukijua, hata kama hujui suluhisho ni nini, ukijiweka pale karibu na Mungu, yani iwe ni kitu inakusumbua, Mungu hili jambo, Mungu hili jambo, yani si ati unajihurumia, unaenda kwa Baba wako aliye mbinguni katika hali ya mwana, katika hali ya mwana. Na ukisema hili limenizidi, limenizidi na sio kawaida yangu, na sasa ninahitaji msaada wako. Na ubaya wetu tunasema hivyo, alafu tunaachia hapo. Baba, nahitaji msaada wako, alafu unaliachia hapo. Vile Biblia inasema njooni kwangu wenye mzigo na nitawapumzisha. Wewe hujapumzishwa na unawacha. Labda kuna kitu Mungu bado anafanya ndani mwako. Sijui kwa nini anayumba yumba. Labda kuna kitu Mungu anafanya ndani mwako bado anashughulikia, kwa sababu hiyo shida inaweza zalisha mambo mazuri sana. Labda Mungu bado anashughulika na hali yako, na wewe mwenyewe hata unasahau. Mimi mwenyewe nikiwa mojawapo, nilikuwa na gari kabla sijaokoka. Wakati nimeokoka nikafika mahali ninataka kujenga nyumba, Nikachukua hiyo gari ilikuwa mzee tu, nikauza ili nifanye nini? Niongezee nijenge nyumba. Sasa nimeokoka na nimeanza kuwa mtumishi na naendesha baiskeli. Na ninaendesha baiskeli nikienda huduma. Siku moja nimerudi nyumbani saa 8 ya usiku, iko na panja hiyo baiskeli iko na panja, na sina shilingi 10 ya Kenya ya kutengeneza hiyo panja. Sasa nikawa nikililia Mungu, nilikuwa na gari kabla sijaokoka. Sasa nimeokoka. Mungu, nahitaji gari. Niliomba miaka 2 na miezi 8. Miaka 2 na miezi 8 na kusaidia ushuhuda. Alafu baadaye Mungu akanipa gari nzuri sana ambayo hata ile ilifanya majirani waka, unajua Afrika ukiwa na kitu kizuri unaheshimiwa. Kwa wazungu hiyo sio kitu. Hiyo hawapimi utajiri wako na gari. Afrika hata ukiwa tajiri namna gani, usipokuwa na gari, wewe bado tu, wewe bado tu. Katika mawazo ya Afrika mpaka uwe na, ukiwa na gari. Sisi tuna gari hapa jamani, tukapata gari nyingine, sijui mlituona na hili lingine. Hili gari nimelipia gharama sana, yani siku hizi nalipa tax kwa wafanyabiashara. Yaani ukisimama ununue mboga anaweka mara 5. Ukimwambia mbona hivi, mtu wa gari kubwa anunue na bei ndogo ya hii. Wewe mtu wa gari kubwa kama hii unapiga bei ya mboga. Hata ukienda garage nati tu kwa ball wanakupiga bei sana. Unamwambia mbona hivi bwana? Anakuambia hii ni gari kubwa bwana. Yaani aniambie mimi, anasema hii ni gari kubwa. Na boli ni ile ile. Si ati kuna ya gari kubwa na gari, yani ni ile ile tu, lakini kwa vile sasa hiyo ni mentality ya Afrika, yani ukiwa yani nimelipa tax kabisa, askofu, unalipa kabisa. Alafu tofauti ni tena nimeona kwamba polisi nao wanaiheshimu. Yeah, ukifika kwa polisi wengi tu wanapiga saruti. Wanapiga tu saruti. Hata tulipokuja hapa mara ya kwanza hatujakaguliwa. Mara ya kwanza, na tumekuja tangu 98. Na kila road block na kwanza wakiona ya Kenya wanakukagua mpaka wanataka waangalie ndani ya meno. Lakini hii tumekuja tu wanasimamisha, wanasema oh, mnaenda tena, wanatabasamu vizuri tu, wana diplomasia nzuri sana. Yaani hiyo ni mentality yetu ya Afrika ambayo kwamba, na pia Biblia inasema hata uwe na hekima namna gani, hata uwe na roho namna gani, ukikosa pesa hii haitafikia, yani unapuuzwa tu, unapuuzwa tu. Hii gari tu inaweza fanya hata uende Ikulu. Watu wetu yani. Watu wetu. Yani nimeshangaa kabisa. Yani najibidi hata yani kufanya mambo yangu. Yani polisi akikusimamisha lazima yeye amekuchukua wewe ni mtu mkubwa sana. Sasa huwezi kujipunguza. Hapana, unakaa tu kwa steering unamwangalia kando. Yeye amekuchukua mkubwa kwa sababu akikupata mdogo atakuvuruga. Na mwenyewe amekuchukua hivyo. Sasa utajipunguza? Na si Mungu alikupeleka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile Roho wa Mungu anasisitiza ni kwamba tuna akili. Hebu tafakari hilo jambo. Tumeumbwa na akili. Hebu kumbuka huo ushuhuda wangu. Mimi nasema ushuhuda, watu wanaweza fikiria ninajiinua. Mungu nikapata himizo, funga, jiwekelee mkono. Na nikapata ukombozi. Hata sikuomba muda mrefu ule, nilikuwa nimejiandaa kabisa niombe kabisa ile ya kutoa nyoka pangoni. Kumbe Roho wa Mungu yuko tu karibu. Nilipoweka, kumbe anaweka nguvu. Nilipojiwekelea hivi, hiyo kitu kweli ilitoka nikiona kama tennis. Ala. Sana baki nikishangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unafikiria ukiwa umeokoka mtu hawezi kaa na pepo. Usipojipanga na Mungu pepo itakushika. Itakuingia. Ukiingia katika mazingira ovyo ovyo, huko ndio inakutegea, itakuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu ni wewe ndio utautunza. Wokovu haukutunzi, ni wewe unautunza. Unautunza. Alafu usiruhusu jambo likusumbue. Kuna mwenyewe.
Amen.
Kuna mwenyewe na ana uwezo. Siku moja naombea binti moja ikiwa peke yangu tu na yeye. Alafu zile roho ndani mwake zikasema, zikacheka. Hautuwezi. Wewe hutuwezi. Wewe hutuwezi.
Na uhusiano na Roho wa Mungu ni vizuri sana. Jamani, wokovu wetu bila Roho alafu tunajiita watu wa kiroho ni mbaya sana. Nataka ukasirika na mimi hapa. Wokovu wetu bila uhusiano na Roho wa Mungu ni mbaya sana. Sasa usiku huu huyu binti tuko naye kwangu sebuleni, watu wameenda kulala na maroho zikakuja tu, nikaziona tu nyingi na zikacheka zikanidharau. Nasema wewe hutuwezi bwana, hutuwezi. Wewe hutuwezi. Nikasema ni kweli hilo umesema kweli. Kaenda nikakaa pembeni ya sofa kochi, mkono wa kochi. Nikasema mimi siwezi, nikakaa kwa kochi nikasema sasa napisha mwenyewe. Sasa napisha mwenyewe. Alafu nikanyamaza. Yeye amelala pale chini. Mimi nimekaa pale kwa kochi. Nikasema mimi napisha mwenyewe, mimi siwezi. Jamani, unaweza furahia. Tukanyamaza kimya kwa nyumba, huyu ako chini na mapepo. Mimi nimeketi pale kwa kiti na zimeniambia hutuwezi. Nikasema ni kweli. Ninapisha mwenye anawaweza. Aketi pale. Na sikusema chochote, hata sikusema Bwana Yesu umesikia. Nilisema ninapisha mwenye anawaweza. Nikaketi pale. Kanyamaza tu. Yesu ni mzuri sana unapojisalimisha kwake. Unapojisalimisha ni mzuri sana. Tutang'ang'ana na vitu ambayo huyu Bwana ambaye ametuokoa ni mzuri sana. Yaani hakuna kitu kile. Tunahubiriwa, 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 lakini shida iko upande wetu, si wake. Ni sisi. Sasa nikakimya kabisa kabisa, tena nikawa comfortable, sina haraka na sina nisisumbuki, sijakosa amani, sipumui na ninapumua kawaida kabisa. Sasa hapa ni kama nimesema Bwana Yesu Kristo hapa sasa. Lakini sikusema jambo kama hilo. Nilisema ni kweli nampisha mwenyewe sasa. Baada ya dakika 4-5 zikaanza kupiga nduru. Mnatuchoma, mnachochoma. Mimi nimeketi tu pale. Sasa hapo natikiza tu mguu chini. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyewe amefanya nini? Amewasili. Mwenyewe amewasili na uwezo wake na nguvu zake na hekima yake na maarifa yake na ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hilo jambo ni nzuri ama si nzuri? Tuliumbwa na akili. Hii akili ujue kwamba kuna kasoro. Unajua Mungu usipomwambia kuna kasoro hapa, ukifurahi unatakana waambie Mungu nimefurahi. Kila mara tunaweza furahi na tunanyamaza tu. Tukiwa na shida tu ndio tunasukumia yeye. Hapana, tunaumbwa katika uhusiano. Ukifurahi mwambie, Mungu jamani, hakika hili limenifurahisha, hili limenipendeza, ninasikia furaha ndani ya moyo wangu, ninasikia amani ndani ya moyo wangu. Yaani tuna uhusiano, mabaya tuhusiane, mazuri tuhusiane. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili sasa hiyo uhusiano iendelee kujengeka, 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 iwe ya karibu na karibu na karibu na karibu, alafu ianze kuzaa matunda. Uhusiano wetu na Mungu inakusudia kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na vile umeitwa. Kulingana na vile umeitwa. Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Wacha nimpe mfano. Nampa mfano kwa mimi tu. Siku moja mimi nilikuwa nafanya na kampuni ya Telecom Kenya. Nilikuwa nimeketi kwa ofisi, niko tu peke yangu. Nikasikia.